Ruto ametangaza kuongezeka maradufu kwa mapato ya akiba ya bima ya uzeeni, yaani NSSF, baada ya mswada wa mwaka 2023 ambao ulifuatia kuongezwa kwa kiwango cha ukusanyaji huo, yaani bilioni 280 zikikusanywa chini ya miaka miwili. Akizungumza katika hafla ya kuidhinishwa kwa chansela mpya wa chuo kikuu cha Cooperative, Rais William Ruto amesema mapato haya yanatarajiwa kuongezeka hata zaidi kufikia mwisho wa mwaka huu na hata kuzidi kiwango cha ukusanyaji wa NSSF tangu kuzinduliwa kwake miaka 60 iliyopita. Vilevile akisema taifa linatarajia kukusanya jumla ya trilioni 1 kufikia mwaka 2027. Aidha, Kenya bado ndilo taifa linalokusanya asilimia ndogo ya bima ya uzeeni Afrika Mashariki, ikikusanya jumla ya asilimia ya 12. Mataifa ya Tanzania, Ethiopia na Uganda yakikusanya asilimia ya 20, 16 na 15 kwa usanjari huo kama akiba ya uzeeni kutoka kwa mshahara.
Producer of between.
In Kenya, we were saving 200 shillings. And it was supposed to be okay. And I was supposed to do nothing about it. Really? So, we made the right decisions. Today, every Kenyan is saving 6% of their salary. And every employer is saving on behalf of their employees 6% of their salary. And look, I will give you some statistics. You can go and counter check. From independence up to 2023, we saved 320 billion in 60 years, right? But in just 2 years, from 2023 up to 2025 today,